Sisi kama viongozi na wanahabari tulikusanyika hapa ili tuweze kuangalia yale matatizo ambazo na changamoto ambazo tunakumbana nazo kama waandishi wa habari, na tuna ujumbe. Ujumbe ya kwanza ni ya kwamba tuna habari ya kwamba kesho serikali iko na nia ya kufunga televisheni na redio kadhaa kesho pamoja na internet ili Wakenya wasijue ni nini itakachotendeka kesho. Tunatoa ilani ya kwamba iwapo serikali itachukua hatua hiyo, itachukua mwelekeo huo, basi hatutakuwa na nchi. Maanake tunajua kwamba waandishi wa habari wasipokuwa kule ambapo tutakuwa na maandamano, basi kuna mambo kadhaa ambazo zitatendeka na Kenya kama nchi hatutakuwa nayo tena. Pili, tunatuma ujumbe kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na pia kwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kulingana na matamshi yao jana kuhusu vyombo vya habari. Tunasema ya kwamba ukitishia uhuru wa vyombo vya habari, basi nyinyi kama viongozi huenda hamtakuwa na nchi pia, kwa sababu sisi wote tutazama na tutapoteza nchi. Tatu, tuko na ujumbe kwa yule mkuu wa polisi Bwana Koome, tukisema ya kwamba iwapo waandishi wa habari watashambuliwa kesho na maafisa wa polisi, sisi tutachukua hatua kwako kibinafsi ya kisheria. Wewe kama ambaye anasimamia polisi, iwapo polisi watavunja sheria, watavamia waandishi wa habari, wataharibu mali za waandishi wa habari, watatishia maisha ya waandishi wa habari, basi wewe kama mkuu wa polisi tutachukua hatua ya kisheria. Pia tuna ujumbe kwa DPP ambaye anasimamia masuala ya mashtaka kule kotini, ya kwamba tunakupatia siku 7 utueleze umefanya uchunguzi na wale ambao walishambulia waandishi wa habari siku ya Alhamisi na Jumatatu wiki iliyopita, na iwapo pia kutakuwa na mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari kesho, baada ya siku 7 lazima utuambie ni hatua gani umechukua dhidi ya hao watu ambao wameshambulia waandishi wa habari. Mwisho tunasema ya kwamba iwapo serikali haitafanya kazi yake, kwa sababu tunajua serikali iko na jukumu la kulinda usalama na kulinda mali ya Wakenya. Iwapo serikali itashindwa katika hiyo kazi, basi tutakusuzia kupatia coverage serikali, na tutaanza na polisi na pia ile wizara ya Interior and National Administration. Tutawapatia blackout, hatutaangazia yale mambo ambayo yanaendelea kule. Mwisho kabisa ni kwa wale ambao wanamiliki vyombo vya habari, ya kwamba pia wao wako na jukumu la kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wamepewa PPEs, waandishi wa habari wako na bima kwa wale ambao watatumwa kwenda kuangazia mambo ya maandamano. Lazima watu wapewe bima na wapewe PPEs ili wakienda kule wawe wako na usalama wao iko sawa. Tusiwe tunatuma waandishi wa habari kwenda kule nje hawana PPEs, na pia wakiumia matibabu inakuwa ni shida, kwa sababu tunataka kwamba iwapo kutakuwa na mashambulizi, waandishi wa habari lazima kuwa wamejikinga vizuri. Na pia tunasema ya kwamba serikali pia, tutakapoanza kuchukua hatua dhidi ya serikali na maafisa kadhaa katika serikali, pia tutataka ya kwamba serikali lazima igharamie matibabu kwa wale waandishi wa habari ambao waliumizwa na maafisa wa usalama, na pia serikali iwalipe fidia kwa huo uvamizi, na wale ambao wameharibiwa mali yao, kama wale waliharibiwa kamera, wale ambao waliibiwa pesa, lazima serikali igharamie hizo zote. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.